Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na hiki ni kipindi ambacho kinafanya harakati za kumwezesha mwanamke kiuchumi pamoja na kumkomboa kutoka kwenye ukatili wa kijinsia. Tulianza vipindi vyetu tukiangalia upande wa uwezeshaji na tuliangalia eneo moja la wanawake kupata mikopo. Tukaambiwa kwamba mifuko iko mingi ya kuwezesha wanawake, lakini mifuko ya halmashauri imekuwa ni rafiki zaidi. Kwa hiyo kwa wewe mwanamke ambaye unahitaji kufikia mikopo hii ya halmashauri, unaenda kwenye kata yako, unaulizia afisa maendeleo wa kata, muulize habari zote za mikopo ya halmashauri isiyokuwa na riba, utapata msaada. Baada ya vipindi hivyo, tumeingia katika upande wa kupinga ukatili wa kijinsia. Tulikuwa naye waziri wetu wa Wizara ya Wanawake ambaye ni Dr. Dorothy Gwajima, ambaye ametuelezea mifumo ambayo serikali imeweka katika kukabiliana na changamoto za ukatili wa kijinsia. Mfumo mkubwa kabisa ni kupitia jeshi letu la polisi, madawati ya jinsia. Kwa hiyo kama unapitia changamoto yoyote ya ukatili wa kijinsia, unapaswa uende dawati la jinsia. Na kama umeenda dawati la jinsia hujapata msaada, usikate tamaa. Nenda kwa viongozi, nenda kwenye kituo kikubwa, au unaweza ukawasiliana nasi tukakupa mwongozo zaidi namna gani ya kuweza kupata msaada zaidi kupitia dawati letu la jinsia. Lakini mfumo mwingine ambayo tulielezwa ni kwenye kamati za MTAKUWA. Kamati hizi ziko kuanzia ngazi ya mikoa, halmashauri, kwenye kata pamoja na vijiji na mitaa. Kwa hiyo pia wale ambao mpo katika hizi kamati, tuliona kwamba ziko ambazo zinafanya kazi na kuna nyingine zimelegalega. Kupitia kipindi hiki tunawahamasisha kwamba hizi kamati zifanye kazi, ziwe active ili muweze kuwasaidia wananchi. Sisi sasa hivi tunachokifanya ni kuwaelekeza. Mwananchi anapotoa ripoti yake ya ukatili, tunamwelekeza aje awakutane na kamati za MTAKUWA. Kwa hiyo tafadhali sana tunaomba ushirikiano wenu. Sasa kwenye kipindi hiki cha leo, kabla sijakwenda kuwaambia ni kitu gani tumewaandalia, tafadhali sana wadau wetu tunawapenda sana, tunaomba uweze kuzingatia swala la mawasiliano. Mawasiliano yetu, hatuko live, kipindi hakiko live, huna sababu ya kukimbilia kutupigia simu. Subiri kipindi kiishe, sikiliza vizuri tumekuandalia nini. Kipindi kikiisha unaweza ukatupigia, ukatutumia message. Lakini pia ukituma message ndio njia rafiki zaidi ya kuwasiliana nasi. Unapopiga simu, simu inakuwa bize, kwa hiyo mawasiliano yanakuwa ni hafifu. Lakini ukituma message tutakujibu, na kama swala lako ni la kufuatilia tutalifuatilia na utasaidika, utapata msaada. Lakini pia tuko kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka kipindi chetu kinakuja mara moja kwa wiki, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii tuko kila siku, kila saa, kila dakika. Kwa hiyo kama unaweza kupitia kwenye mitandao pia tunaweza tukawasiliana na kushirikiana na kusaidiana katika kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanawake na kuwatoa katika janga la ukatili wa kijinsia. Sasa kwenye kipindi chetu cha leo tuko na mkurugenzi wa shirika la WiLDAF Tanzania. Hili ni shirika ambalo linaongoza mapambano ya kuwatoa wanawake kwenye ukatili wa kijinsia. Nadhani wengi mnaonaga zile harakati za siku 16 za kupinga ukatili. Na wote tunatambua bado katika jamii yetu kuna ukatili mkubwa sana. Na katika kuwawezesha wanawake lazima tuwatoe katika ukatili wa kijinsia. Sasa harakati zimeanza muda mrefu sana za kudai wanawake waingie katika nafasi mbalimbali za maamuzi, wanawake wapate fursa na uhuru wa kuwa viongozi, wanawake wamiliki rasilimali. Sasa kabla hatujakwenda deep zaidi, tunapoanza kuzungumza na mkurugenzi wa shirika la WiLDAF Tanzania, hebu atupe picha. Vipi harakati za ukombozi wa wanawake umefikia wapi, hasa katika kipindi hiki ambacho tuna rais mwanamke katika nchi yetu? Karibu.
Twende moja kwa moja. Harakati za ukombozi wa mwanamke zimeanza miaka mingi sana, na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia nayo yamekuwepo kwa muda mrefu. Lakini labda tukianzia hapo, wakati wanaharakati wameenda Beijing ndio zilipata uchechemuzi mkubwa zaidi. Sasa hivi ni zaidi ya miaka 25. Mwaka juzi ndio tulikuwa tunaadhimisha miaka 25 ya Beijing. Leo hii tuna rais ambaye alikuwa ni chimbuko la Beijing, alienda Beijing miaka hiyo. Nyinyi kama wanaharakati, tuanzie hapo kwanza.
Mmeipokeaje hiyo tunapoishi kwenye ulimwengu ambao sasa hivi ndani ya nchi yetu rais ni mwanamke? Mmelipokeaje?
Kama wanawake hasa ambao nitasema mimi mwenyewe binafsi kwa mtazamo wangu, hasa ukizingatia kwamba mimi yaani tangu namaliza chuo nimeingia moja kwa moja kwenye harakati. Kwanza haikuwa rahisi kufikiri kwamba kama nchi yetu Tanzania tutakuwa na rais mwanamke kwa kipindi ambacho labda cha karibu hivi. Na hiyo inatokana zaidi na tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zipo katika masuala mazima ya uongozi na wanawake. Na tafiti nyingi zinaonyesha itachukua zaidi ya miaka 100 ili kufikia usawa wa kijinsia. Na unaporudi kwenye nchi kama Tanzania ambao bado mfumo dume umetamalaki, kuiona hiyo nafasi ya mwanamke inakuja kikaribu haikuwepo kirahisi hivyo. Lakini hapo inatufundisha kwamba tunapokuwa na sera nzuri na sheria nzuri na ambazo zinaenda sawa sawa na sheria za kimataifa na za kikanda, yawezekana kabisa tukapata usawa labda kwa haraka zaidi.
Na imani umeweza kumsikia vizuri mkurugenzi wetu wa WiLDAF Tanzania, na amemaliza vizuri sana kwamba uwepo wa sera nzuri na sheria nzuri katika nchi yetu ndicho kinachofanya au kilichopelekea tuweze kuwa na rais mwanamke. Na hizo harakati hazikuanza sasa za kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na sheria nzuri na sera nzuri. Ni harakati ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu na ambazo mimi binafsi pia leo nitasema kwamba moja kati ya jambo kubwa ambalo rais wetu ameweza kulifanya kwa wanawake ni kutoa haki ya mtoto wa kike kupata elimu, ambayo sasa rais ametoa, lakini inabidi iwepo kwenye sera, iingie na kwenye sheria na miongozo, kiasi kwamba atakapoondoka katika nafasi hiyo, wanawake hiyo iendelee kuwa ni haki yao ya kupata elimu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa dhahiri kwamba lazima sasa kama wanawake tuendelee kufanya hizo harakati za kuhakikisha tunakuwa na sera nzuri, tunakuwa na miongozo mizuri, tunakuwa na sheria nzuri, ili sasa wanawake waendelee kupata nafasi katika kuendelea kuchagiza kufika kwenye 50 kwa 50. Na kiukweli kabisa hata mimi nimekuwa kwenye harakati kwa muda mrefu sana. Kuwa na mwanamke ambaye ni rais Tanzania ni mafanikio makubwa sana, na mimi binafsi naona kwamba hiki ndio kipindi ambacho sisi kama wanawake wa Tanzania tunapaswa sasa kuhakikisha kwamba miundombinu na mifumo yote ambayo ilikuwa ni kandamizi tunaitengeneza vizuri, kwa sababu aliyeko pale ameshiriki kwenye harakati za ukombozi wa mwanamke, ameenda Beijing, anaelewa, ni muasisi wa kupigania haki za wanawake, na leo ana nafasi ya juu kabisa. Kama ataondoka wanawake hawajafanya lolote chochote katika kuhakikisha wanaweka system imara zinazowalinda wanawake, kwa kweli tutakuwa hatujatendea haki. Na mimi niseme, ukimwangalia Rais Samia unaona dhamira ya dhati kabisa ya kuwasaidia wanawake wenzake, na yeye sasa hivi ndio champion wa harakati za kumwezesha mwanamke kiuchumi. Ameteuliwa na tunaona kabisa ameshaunda baraza lile la uwezeshaji wa kuwa na jukwaa la usawa wa kijinsia. Hizo zote zinaonyesha nia yake ya kuwasaidia wanawake. Sasa mi hapa naona wanawake ambao wamekuwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ni changamoto kwenu, au niseme ni hii muichukue kwa ajili ya kuhakikisha mnamsaidia rais wetu, kwa sababu yeye akiondoka kama hakuna chochote, hatutamwangalia rais wetu, tutawaangalia nyinyi wengine ambao amewaweka katika maeneo mbalimbali katika kumsaidia, kuwasaidia wanawake, muweke taratibu na miundombinu za kuwalinda wanawake. Sasa tunakwenda breki fupi, tukirejea bado tuko na mkurugenzi wa WiLDAF Tanzania ambaye yeye ni miongoni mwa wale ambao wanafanya harakati za kuhakikisha wanawake kwanza wanawezeshwa kiuchumi, lakini tunawakomboa kwenye ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Usitoke hapo ulipo. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na Wanawake Live tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yeyote hata kama umri wako umesogea lakini huna kazi, huna mtaji, huna biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani.
Wadada Center, karibuni, yeah. Wadada Center.
Tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na kipindi chetu kinafanya harakati za kuwawezesha wanawake kiuchumi pamoja na kuwakomboa kutoka kwenye ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Leo studio tuko na mkurugenzi wa shirika la WiLDAF Tanzania, dada yetu Anna Kulaya. Tulipomwalika hapa studio, tulitaka kufahamu zaidi kwa upande wa mashirika mengi yasiyo ya kiserikali ambayo yanafanya harakati za kumkomboa mwanamke, mwanamke aweze kuwezeshwa, lakini pia atoke kwenye ukatili wa kijinsia. Sasa moja kati ya swali ambalo tulizungumzia au tulimuuliza ni kwa nini katika jamii yetu bado ukatili umeendelea kuwepo kwa kiasi kikubwa sana, pamoja na serikali kuweka mifumo mbalimbali ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Kamati za MTAKUWA zipo, dawati la jinsia lipo, lakini bado ukiangalia kuna ongezeko kubwa sana la ukatili wa kijinsia kwenye jamii, kiasi kwamba sasa hivi hadi watoto wadogo wanafanyiwa ukatili, wanabakwa, wanalawitiwa, wanawake wanapigwa, wananyanyaswa. Kwa nini? Pamoja na harakati zote ambazo zimefanywa, lakini pia serikali imeweka mifumo mbalimbali ya kuweza kupambana na huu ukatili, kwa nini bado upo? Karibu tukamsikilize mkurugenzi wa WiLDAF Anna Kulaya.
WiLDAF kwa kufanya kwa muda mrefu kwenye masuala haya ya ukatili wa kijinsia, mimi naweza kusema nimegundua kwamba pasipokuwa na viongozi wanawake wengi, masuala ya ukatili wa kijinsia hayawezi kuisha, kwa sababu vina connection, yani muunganiko kati ya uongozi na masuala ya ukatili wa kijinsia ni karibu sana. Jamii nyingi zinaamini mtoto wa kiume au mwanamume ndio anayefaa kuwa kiongozi, na ndipo hapo ukatili unapoanza, kwa sababu wanawake na mtoto wa kike wameonekana hawa ni dhaifu. Ukiangalia kwa haraka haraka hivi unaweza ukaiona kwa juu juu, lakini ukiichimba ndani utagundua hapa ndo kwenye mzizi wa fitina, mimi naweza kuuita. Kwa sababu gani? Wanapozaliwa watoto wawili hawa wa kike na wa kiume, wote wanazaliwa, mama zao wanapata mimba za miezi 9. Hakuna mimba ya kusema kwa sababu huyu mtoto wa kiume mimba yake imeenda miezi 12, huyu wa kike mimba yake imeenda miezi 9. Na wanapozaliwa wote huwa wanalia. Na mtoto asiyelia hospitalini wanaanza kusumbuka, Wanasema mtoto atakuwa na tatizo, kwa nini alii? Kwa hiyo zile hisia za mtoto wote wanazo sawa. Kwa hiyo hata wanavyoanza, yani uumbaji, reproductive inavyosema, ukuaji, akifika miezi kadhaa atapata meno, atatambaa, atafanya nini, zote ziko sawa sawa. Bahati mbaya wanapozidi kufika hapa kwenye level, makuzi na malezi yetu ndio yanaanza kuwagawa. Sasa mtoto huyu wa kiume anaanza kuandaliwa yeye kuwa kiongozi, na huyu wa kike anaanza kuandaliwa, mimi siku hizi nasema kuwa mtumwa. Ndio ukatili unapoanzia hapo.
Bila shaka tumemsikia vizuri sana mkurugenzi wetu wa shirika la WiLDAF Tanzania, dada yetu Anna Kulaya, akizungumzia chanzo cha ukatili. Kwa kweli hapa inabidi tukubaliane vizuri. Kama tulivyosema, Wanawake Live tuko hapa kuihamasisha jamii, kuielimisha jamii. Tuko hapa kuhakikisha kwamba sisi wote tunataka kuondoa na kutokomeza ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu. Dada yetu Anna Kulaya anasema ukatili unaanza pale ambapo watoto wanapoanza kukua, sisi kama jamii ndio tunaanza kuleta mambo ya ukatili. Na hapa sasa ndipo ambapo mimi nataka wewe utafakari. Uwe ni mzazi, mlezi ambaye unafahamu kabisa katika familia yako, aidha ulikokulia au unavyowakuza watoto wako, unawakuza vipi kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Ana amesema vizuri sana, watoto wote wanakaa tumboni miezi 9. Watoto wote wanazaliwa wanalia, watoto wote wakianza wanatambaa, watoto wote wanaota meno, wote wanaenda kwa usawa. Kwa nini wanapoanza kujitambua, sisi kama jamii ndio tunaanza kutofautisha, huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume. Wa kiume aende shule, Wa kike akae jikoni, yeye anatakiwa apike, umri ukisogea kidogo tu anatakiwa aolewe. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunawakuza watoto wetu. Lakini pia tukienda mbali zaidi, kuna makabila ambao wasipopata watoto wa kiume wanaona kama kuna laana. Yaani kuna wamama, kuna wanawake waliobarikiwa watoto wa kike, wao wameachika kwa sababu wamezaa watoto wa kike. Yaani kwamba jamii zao hazikukubali kwamba walizaa watoto kwa sababu walizaa watoto wa kike. Sasa ukatili ndio unakuja hivyo. Huo ndio ukatili wenyewe tunaouzalisha kwenye jamii. Kuna makabila kama ya kwetu ambapo urithi wa uwaga unakuwa ni kwa wanaume tu. Yaani baba atagawa mashamba, sisi tunaita kiamba. Mtoto wa kike hutagaiwa ng'oni. Wa baba wachache sana ambao wamekuja kuelimika miaka hii wanaweza kidogo, wachache sana, lakini walio wengi hawagawi urithi kwa watoto wa kike. Watoto wa kike hawana chao, hawana chochote. Sasa unaweza ukaona chanzo cha ukatili katika jamii yetu kinatokea wapi? Kwa sababu ili tuweze kukabiliana na ukatili, na kama lengo letu kweli kabisa tunasema tunataka kuondoa ukatili kwenye jamii, lazima tuanze na familia. Familia ndio inaleta watoto tu, tunawazaa watoto, tunawakuza vipi hawa watoto? Usipowakuza kwa usawa, matokeo yake ndio sasa hivi tunaona wanaume wanapiga wanawake, kwa sababu wao walikuwa wakiona wanawake wanachapwa, wanawake wanapigwa, lakini watoto wa kiume hawapigwi. Kwa hiyo matokeo yake sasa hivi kuna wamama watu wazima wanapigwa ndani ya ndoa zao. Huo ni ukatili. Mbaya zaidi, tunaona kuna baadhi ya makabila pia watoto wa kike wakimaliza darasa la 7 tu wao wanasukumwa kwenda kuolewa hata kama wamefaulu. Na hiyo tunayozungumzia ni sasa, tunazungumza leo katika zama hizi ambazo tunaona masuala ya teknolojia, tunaona tumekuwa na wanawake ambao wamefanikiwa, waliopata elimu vizuri, wengine ndio kama hao tunao marais, tuna mawaziri, lakini bado tunao baadhi ya wanajamii ambao hawataki kuona watoto wa kike wanajiendeleza kielimu. Mtoto amemaliza la 7, amefaulu vizuri, tena kuna elimu bure, lakini bado mzazi anapokea ng'ombe, anapokea mahari na mtoto anaenda kuozeshwa. Na hizi ni feedback ambazo tumepata wiki iliyopita. Kipindi kilichopita tu tuliambiwa habari ya Shinyanga kwamba kuna watoto wa kike wanaozeshwa kule. Tuliambiwa kuhusu kule Kigoma Kasulu kuna binti wa miaka 11 katolewa mahari ya ng'ombe 25. Sasa ndio muone kwamba ukatili tunauleta sisi wenyewe kama wanafamilia, kama wanajamii. Tukitaka kumaliza ukatili, tuanze kwenye familia zetu. Tunapowazaa watoto tunawakuza vipi, na tukitoka hapo mashuleni tupeleke hizi elimu ambazo pia zitawasaidia watoto kuendelea kukua kwa usawa. Wanapokuja kwenye vyuo vikuu na wanapokuja kuwa wanafamilia, wameoa, wameolewa, hakika tutakuwa tumemaliza swala la ukatili kabisa. Tunaenda break fupi, na naomba leo nikwambie, Ana tumezungumza naye mambo mazuri sana. Kipindi kijacho tutaendelea naye kwa sababu muda wetu umeisha. Kumbuka tuna segment yetu ya wanawake ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya kazi za nyumbani. Hao ndio tutamaliza nao, lakini wiki ijayo tutaendelea kukuchambulia. Leo tumeangalia chanzo cha ukatili sisi wanafamilia. Kinaanza sisi tunapowazaa watoto na kuwakuza, ndipo tunapotengeneza na kuleta ukatili kwa kuwakuza watoto katika hali ya kutokuwa na usawa. Mtoto wa kiume anasoma, anaendelezwa, anaenda na baba kwenye biashara, mwanamke anaambiwa nenda kule na mama yako, kakae kule na mama yako. Huyo mtoto wa kike atakuwa lini? Ataendelea lini? Atajiwezesha vipi? Atasimama vipi? Kwa hiyo tunaenda breki, tutarejea, kipindi chetu hakijaisha, lakini mada yetu bado itaendelea kwenye vipindi hivi ambavyo tunataka kuangazia swala la ukatili wa kijinsia kwa upana, kwa undani, ili wote tuweze kwenda sawa katika harakati hizi za kumkomboa mwanamke kutoka kwenye ukatili wa kijinsia kwenye jamii, lakini na kumwezesha kiuchumi ili aweze kuchangia kwenye familia, lakini na kwenye jamii na taifa letu kwa ujumla. Tunarejea. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na Wanawake Live tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani Au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yeyote, hata kama umri wako umesogea lakini huna kazi, huna mtaji, huna biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani.
Wadada Center, karibuni, yeah. Wadada Center.
Karibu, tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hiki ni kipindi ambacho kinafanya harakati za uwezeshaji wa wanawake kiuchumi pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Kipindi chetu cha leo tumekuwa na mkurugenzi wa WiLDAF Tanzania, ambapo mwanzo tumezungumza swala zima la harakati zetu za ukombozi wa mwanamke kimapinduzi zimefikia wapi. Tumeona tuko pazuri. Sasa hivi tunazungumzia kuwa na rais mwanamke, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana tukiangalia toka wanawake wameweka nguvu kubwa sana ya kupigania wanawake waingie kwenye uongozi na uhuru mbalimbali, waweze kupata kumiliki rasilimali. Kwa hiyo tuko vizuri. Swala lingine ambalo tumezungumza na Anna Kulaya ni kuhusiana na swala la ukatili, ambapo tumeona kwamba ukatili wa kijinsia katika jamii unazidi na unaendelea kwa sababu sisi wenyewe kama jamii ndio tunaleta ukatili tunapowakuza watoto wetu, kwamba unapozaa mtoto wa kike na wa kiume wote wanazaliwa sawa. Taratibu zote za process ya kupata mtoto mpaka unamzaa mpaka anaanza kukua hajapata akili ziko sawa. Wanapoanza kupata akili, sisi ndio tunaanza kubadilisha vitu. Wa kike unamwambia aende jikoni, wa kiume aende shule, wa kiume aende kwenye biashara, wa kike akakae na mama yake. Kwa hiyo tunaona hizo ndio zinapelekea ukatili sasa unakuja kuwa ni mkubwa sana kwenye jamii. Tutaendelea wiki ijayo, bado tuko na Anna Kulaya, wiki ijayo tutakuwa naye. Kwa kumalizia kipindi chetu, niwakumbushe mradi wetu ambao uko chini ya shirika letu la Haki za Wanawake, na sisi huu ni mchango wetu mkubwa sana kwenye jamii wa kuwasaidia wanawake ambao wamekaa tu majumbani. Mimi naita wamezagaazagaa majumbani au mitaani. Yaani kama huna biashara, huna kazi, huna mtaji, wewe ni mwanamke mtu mzima miaka 18 na kuendelea, unazagaa tu. Kama uko tu nyumbani, huna kazi unayofanya, huna biashara, huna mtaji, umekaa tu, unakaa kwa nini? Kwa nini usijiletee maendeleo yako? Kwa nini usiingie kwenye shughuli za kimaendeleo za kiuchumi? Kwa hiyo kazi yetu hapa ni kuwawezesha kwamba kuna kazi za nyumbani, mshahara mzuri kuanzia 100,000, tuna 200,000, tuna 300,000, leo tumepata wa 400,000 pia. Kwa hiyo hadhi ya kazi ya sekta ya kazi za nyumbani inazidi kwenda juu, na sisi tunazidi kusukuma hilo gurudumu mbele ili ifike mahali serikali na yenyewe iweke nguvu yake, tuwe na sheria nzuri za wafanyakazi wa nyumbani, tuwe na mishahara mizuri zaidi kiasi kwamba mtu anaweza akafanya kazi hata katika maisha yake yote kwenye kazi za nyumbani. Lakini kwa sasa tunasema ni sehemu ya kwenda kuanzia kukusanya mtaji, wakati tunaendelea kusukuma hizo sheria na maslahi yaweze kuwa mazuri zaidi. Lakini kwa sasa tuitumie hii sekta kwa ajili ya kutafuta mitaji yetu. Na leo tunayo furaha kubwa sana kukuambia tunaye dada ambaye ni miongoni mwa wanawake, mamia ya wanawake waliopita kwenye mradi wetu wakapata mitaji na wakaenda kufanya shughuli zao. Huyu wa leo amemaliza mkataba wake wa mwaka mmoja, ameshapata mtaji wake. Mambo ni bambam, wanasema mambo ni moto.
Kwa majina naitwa Lightness Charles Mwinyi, ni mwenyeji wa Iringa. Nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa 5, na lengo la kuja hapa Wadada Center ilikuwa ni kufanya kazi ili nijikimu na maisha. Nashukuru Mungu nimepata hela ya biashara, malengo yangu niliojiwekea nimeyatimiza. Namshukuru sana dada Joyce, nashukuru sana pia bosi wangu, nimekaa kwa amani.
Wow.
Nashukuru Mungu nimemaliza mkataba salama. Mungu awabariki sana.
Wow, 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 wow.
Jamani, wote tumemuona dada Lightness. Ni furaha na faraja kubwa sisi kama waasisi wa mradi huu kuona binti akiwa ametimiza malengo yake. Kila mtu katika maisha ana namna ambavyo ana malengo yake anataka kuyatimiza. Kwa sisi hapa kupitia mradi wa Wadada Center tunajua wanawake na wadada wanaokuja hapa wanahitaji mitaji waendelee mbele, na hata sisi tunawa encourage Kwamba hizi kazi ni sehemu ya kuanzia. Ukipata mtaji wako wewe mwenyewe unajua ni kitu gani unataka kwenda kufanya kwenye maisha. Kama Lightness anataka kwenda kuingia kwenye kilimo na tayari ameshaanza. Kuna wengine watafanya cherehani, kuna wengine wanafanya vitu mbalimbali. Lengo letu kubwa, njoo tafuta mtaji wako, ukiupata nenda kafanye shughuli zako za kimaendeleo. Kama the Superwoman hapa nilifanya kazi za nyumbani na leo niko hapa ninaendeleza masuala ya harakati za wanawake, lakini mwanzo wangu ulikuwa ni kazi za nyumbani. Hata wewe usione aibu, karibu kwenye mradi wetu, utakusaidia, utakujenga, utakupa mtaji ili na wewe uweze kwenda kujiendeleza. Na waajiri, naomba niseme kitu kimoja. Huu mradi lengo lake ni kuwasaidia wanawake na wasichana waweze kupata mitaji, waendelee na maisha yao. Sisi bado hatujaona kazi za nyumbani kama ni kazi ambazo mtu anaweza akazifanya milele mpaka akaritaya. Bado hii sekta haijakuwa na uwezo huo. Wanawake ambao wanajisahau wanafanya hizi kazi kwa muda mrefu, mara nyingi wanaishia kuwa maskini kwa sababu mishahara ni midogo sana. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha waje wafanye kazi, wapate mitaji, waende wakajiendeleze, na sisi tuwape hiyo fursa. Usiseme unataka dada wa kukaa na yeye miaka 10, 20, hapana. Kwa hiyo tuwatendee haki na tuangalie pia sisi tusingependa, sisi kama waajiri, nadhani ungekuwa ni wewe usingekubali ufanye kazi sehemu miaka yote, kazi ambayo maslahi yake sio makubwa sana. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Sisi tuko Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Kwa wewe ambaye unahitaji hii ajira unaweza kupata. Lakini pia kwa wale ambao mna CV kubwa, labda umesoma hotel management, nenda kwenye peji yetu ya Wadada Center. Kuna waajiri ambao sasa hivi wanaajiri kwa shilingi 400,000, 300,000, 200,000. Yaani hicho kiwango ni kizuri sana. Kwa hiyo karibuni sana, nenda kwenye peji yetu, kaangalie peji ya Wadada Center au ya Wanawake Live TV, utaona sifa gani mwajiri anataka. Kama umesoma hotel management, unajua Kiingereza, unaweza kuwasaidia watoto homework na vitu vingine vidogo vidogo, unaweza ukajikuta unapata mshahara mzuri. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi ndio the Superwoman Joyce Kiria, mwanaharakati wa kukomboa wanawake kutoka kwenye ukandamizaji, unyanyasaji, na napenda kuona wanawake wamejiwezesha kiuchumi. Karibuni sana.